الحمد لله الذي نحمده ونستعينه ونستعديه ونستغفره ونتوب إليه ونؤمن به ونتوكل عليه ونثنى عليه الخير كله. الحمد لله والبقاء والدوام لله والفناء لغير الله. فيا صاحب الهم إن الهم منفرج أبشر فإن الفارج الله. اليأس يقطع أحيانا بصاحبه لا تيأسن فإن الكافي الله. إذا بليت فاثق بالله وارض به فإن الذي يكشف البلوى هو الله. والله يحدث بعد العسر ميسرة لا تجزعنا فإن صاني الله. والله ما لك خير الله من أحد فحسبك الله في كل لك الله. وإن لم تتوكل على الله حق توكله لم يكن هنالك خصمك سوى الله. وأصلي وأسلم على سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ونحن معهم وفيهم برحمة الله تعالى إلى يوم لقاء الله. أيها الناس، أوصيكم وأوصي بنفسي باتقوا الله تعالى وطاعته. أيها الناس، اتقوا الله تعالى واتبعوا سنة نبيكم واعلموا أن فوز لمن تقى ومن لم يلبث ثياب من التقى تقلب أريانا وإن كان كاسيا. Kiasi mnaelewa ndugu zangu wapendwa Waislamu ya kwamba kila sifa kamilifu inamstahiki Allah. Mwenyezi Mungu asifiwi sifa za mapungufu. Mwenyezi Mungu anasifiwa sifa zenye kukamilika kwa sababu yeye ndiye mkamilifu. Ni mwanadamu, hakuna mwanadamu amekamilika, bali tunaambiwa alkamalu lillah, mkamilifu ni Allah. Hivyo yeye Allah ndiye mwenye kutakiwa kupewa sifa zilizokamilika na viumbe wake, na ni wajibu hapa katika mimbari hii, kwa sababu tunaposema wajib, ma huwa alwajib? Alwajib ma aujabahu Allahu azza wa jalla alaina. Wajibu ni jambo ambalo Allah anawajibisha kwetu mimi na wewe. Mwenye kulifanyiza atapata malipo na ujira, mwenye kuliacha atapata dhambi. Kwa hiyo katika mimbari yangu hii ni wajibu mimi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwanza kwa kunipa afya na nguvu na pawa ya kusimama katika mimbari hii kwa ajili ya hutuba. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye yeye hana wa kufananishwa naye. Unaposema kul huwallahu ahad, alafu kisha ukasema Allahu samad, yani yusmadu ilaihi fi kulli hali. Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kukusudiwa katika kila hali, shida, raha. Ukiona kuna mtu kazi yake ni kumshukuru Allah wakati wa raha, wakati wa shida, alafu wakati wa raha anamsahau Allah, huyo mtu ni maitul hayy, ni maiti anayetembea, anatakiwa kupigiwa takbira nne kama ambazo maiti anapigiwa. Kwa sababu Mwenyezi Mungu ni mwenye kukusudiwa ima katika shari au katika kheri. Mwenyezi Mungu ni mwenye kukusudiwa katika shida na raha. Rehma na amani ziende kwa Nabii Muhammad, kwa sababu lamma yusamma bihadha alismi ahadu qablahu wa hadha siyanatu min Allah azza wa jalla wa takrima hadha alhabibi Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Watu wengi hawaelewi, na ndio maana hawampi mtume heshima anayostahili. Watu hawataki mtume asaliwe kwa sauti, watu wanapinga, wanataka kuleta masharti katika salatu ala nabi, jambo ambalo halina masharti. Kumswalia mtume kuko wazi. Tunaelezwa unaposema Muhammad ala wazni almaf'ul, katika uzani wa chenye kutendwa, maana yake yuhmadu akthar mimma yuhmadu ghayruhu min albashar. Mtume ni mwenye kusifiwa na viumbe wote. Baada ya Mwenyezi Mungu anayefuata kwa kusifiwa ni Mtume Muhammad, kama lilivyo jina lake.
Yeye mwenyewe alikuwa anaitwa Muhammad. Baba yake alikuwa anaitwa Abdullah, Abdullah mja wa Mwenyezi Mungu. Mama yake alikuwa anaitwa Amina, yani al-amnu kullu. Murdatuhu, aliyemnyonyesha alikuwa anaitwa Halima Saadia, yani alhilmu wasaada. Na hakumlea mtume peke yake, aliwalea watoto wengi, ndio maana akaitwa Halima, yani alhilmu wa saada. Ni mtu alikuwa anapeleka elimu na anatoa msaada, anawalea watoto na anawapa msaada wa fikra, mawazo, kwenda kuwa viongozi bora. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amenyonya ziwa la mwanamke bora. Acha mama yake, kanyonya ziwa la Halima Saadia, ni mwanamke bora. Inshallah mikono ile kika siku zinakuja inshallah nitakuja nitazungumza hisira ya mama Halima aliyemlea Mtume, nani baba yake, makuzi yake na namna alivyokufa. Sasa kumswalia Mtume imekuja ni lazima. Sasa watu wanataka kubagua kwa sababu unaposema jina Muhammad, jina ambalo limekuwepo kabla yeye, limekuwepo baada yeye kuzaliwa. Hakuna mtu kabla hajazaliwa Mtume alifikiria kumuita mtoto wake Muhammad, bali baada ya kuzaliwa yeye ndiyo akamuita, wakamuita Muhammad, yani msifiwa. Kwa ni lazima tumswalie Mtume Muhammad. Huwa alhabibu alladhi turja shafa'atuhu likulli hawli faqa an-nabiyina fi khalqi wa fi khulqi wa lam yudanuhu fi ilmi wala karami. Kama wewe ni Muislamu alafu unajitenga na salatu ala nabi, unaona kumswalia mtume ni kitu cha kawaida, una matatizo na una mtihani mkubwa. Ya ayuha alladhina amanu taqullaha wabtaghu ilayhi alwasila. Ma maana alwasila? Alwasila hiya amalu saliha. Amaluna saliha maqbulu am la? Aljawab. Rasulullah maqbulu am la? Idha jaza التوسل بالآمال التي يرتاب في قبوليتها فكيف لا يجوز التوسل بالنبي حبيب رب العالمين الذي هو مقبول صديق ويقينا. Tuache hizo habari, tulikuwa katika kipengele cha kupeleka rehma na amani kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Napenda kuchukua wakati huu kuhusia nafsi yangu na kuzihusia nafsi zenu kumuogopa Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu wa Dar es Salaam, maana tunaelezwa mtu akiishi Dar es Salaam ndio ameishi Tanzania. Na wanasema madhambi makubwa makubwa yanatokea Dar es Salaam ndio yanaenda kuambukiza mikoa mingine. Sasa ndugu zangu wa Dar es Salaam, baada ya kuhusia nafsi yangu na kuhusia nafsi zenu, nataka kuzungumza kwa nini dua hazijibiwi hasa katika mji wa Dar es Salaam. Dar es Salaam ndio mji ambao unaongoza kwa kuwa na vituo vyenye kuombwa dua. Misikitini tunaomba dua, kila kona tunaomba dua, lakini dua zetu hazijibiwe. My question, why? Majibu, dua hazijibiwe kwa sababu Dar es Salaam zimekwisha dhihiri dhambi ambazo umma zilizotanguliwa waligharikishwa kwa dhambi hizo. Sasa hivi Dar es Salaam, pita nyumba moja ya pili ya tatu baa, pita nyumba ya kwanza ya pili ya tatu baa. Unaweza kuona kama maneno yangu ni ya kipuuzi, lakini watu waliokuwa kabla yetu waliangamizwa wakapata laana kwa sababu ya dhambi ya pombe. Wa kwanza ni Nabii qaumu Thamud, wa ila Thamud akhahum Salih qala ya qaumi ibudu Allaha ma lakum min ilahin ghayruhu huwa ansha'akum min al-ardi wasta'marakum fiha fastaghfiruhu thumma tubu ilayhi. Alipowaambia ndugu zake kwamba waombe msamaha na Mungu wasamehe, wakamwambia hapana, Swaleh, wewe sio nabii. Wewe ungekuwa nabii huwezi kuja kutuambia maneno. Sisi tulikuwa tunakutegemea kwamba ukikua ndio utakuwa kiongozi wa ibada zetu. Swaleh alikuwa anaishi katika mji gani? Swaleh alikuwa anaishi katika mji unaoitwa Hijri, katikati ya Tabuki na Hijaz. Zamani Hijaz, Saudi Arabia zamani ilikuwa inaitwa Hijaz. Tabuk ni Jordan na Oman. Hapa katikati ya Tabuk na Hijaz na Tabuk na Hijaz kuna mji uliokuwa unaitwa Hijri. Hapa ndio alipoishi Nabii Saleh. Dhambi kubwa zilikuwa tatu: ulevi, kuabudu masanamu na zinaa. Mniambie ukweli, Dar es Salaam hizi dhambi hakuna? Dar es Salaam acha zinaa wanawake kwa wanawake. Dar es Salaam wanaingiliana wanaume kwa wanaume kinyume cha maumbile, dhambi ambayo hata wanyama hawaifanyi. Ni lini ulishaona mbuzi anamwingilia mbuzi, mbuzi wa kiume anamwingilia mbuzi mwanaume? Lini? Na dhambi hizi zinapigiwa debe, alafu mnasema tutajibiwa maombi. Pombe.
Inawezekana leo Dar es Salaam hakuna watu wanaabudu masanamu kwenye Uislamu, lakini kuna watu washirikina katika Uislamu. Wanafanya shirki kubwa kubwa, wanafanya kafara za kishirikina kubwa kubwa. Hizi ni asbabu ambazo zinaweza kupelekea tusitoshelezwe na kile anachotupa Mwenyezi Mungu. Waridhi nafsika wastakmal fadailuha. Nitatoa nafasi we mwenyewe ukakae chini uzungumze na nafsi yako. Wewe yourself you may ask you, we mwenyewe ujiulize kwamba haya yanasemwa ni uongo au ni kweli. Dhambi zikikithiri mjini, dua haziwezi kujibiwa. Juzi kuna kijana akasema Mwenyezi Mungu ni mfano wa mwanamke. Mashehe mkagawanyika. Shida ya Dar es Salaam, kuna baadhi ya mashehe ni mizigo, sio wote, baadhi. Sijamtaja mtu, ila mimi napenda kusema haki. Baadhi ni mizigo. Kuna baadhi, huyu kijana aliposema Mwenyezi Mungu ni mfano wa mwanamke, walimuunga mkono. Kama leo kuna watu tunawaita ni makafiri kwa wao kuwatukana maswahaba wa Mtume. Kuna watu tunawaita ni makafiri kwa kuwatukana maswahaba wa Mtume. Vipi mtu anayemtukana Mwenyezi Mungu atakuwa nani zaidi ya kafiri? Kwa sababu kumwasema Mwenyezi Mungu ni mfano wa mwanamke, ilitaka Waislamu wote nyumba zetu tuweke misiba wote. Hakuna dhambi nyingine utaifanya kubwa ikatikisha ardhi kama kusema Mwenyezi Mungu ana mtoto. Arshi ya Mwenyezi Mungu inatikisika, itakuwaje kusema Mwenyezi Mungu ni mfano wa mwanamke? Alafu ukimwangalia kijana aliyesema hayo maneno ni katika wale vijana ambao wako Dar es Salaam. Unajua vijana wa Dar es Salaam wanatoga masikio, wanasuka nywele, wanatoga pua, ndio ujanja wa Dar es Salaam. La'ana Allahu al-mukhanithina min ar-rijal wal-mutarajilatu min an-nisa'i. Ibn Abbas anasema amelaaniwa mwanaume yeyote mwenye kujifananisha na mwanamke, na amelaaniwa mwanamke yeyote mwenye kujifananisha na mwanamume. Ar-rajula anasema laana Allahu, anasema amelaaniwa mwanamke mwenye kuvaa kivazi cha mwanaume, na amelaaniwa mwanamke mwenye kuvaa kivazi cha mwanamke. Ar-rajula yatashabbahu bin-nisa'i fi zayyi, mwanaume mwenye kujifananisha na mwanamke amelaaniwa. Swali, unajua maana ya laana? Matrudu min rahmatillahi wa ghairihi, ni kufukuzwa katika rehema za Mwenyezi Mungu na kunyang'anywa kheri zote za Mwenyezi Mungu. Ndio mtu anaambiwa amelaaniwa, maanake hayumo katika rehema za Mwenyezi Mungu na amefukuzwa katika rehema za Allah. Hadithi ziko wazi, aya ziko wazi, lakini baadhi ya watu wakasapoti. Kwa nini dua zetu hazijibiwi? Ndiyo mada yangu. Ili tusome dua zenye kujibiwa, fanya mambo matatu wakati wa kuomba dua. Haya mambo wengi hamyafanyi na mtaomba mpaka mkeshi. Tajarrudu min almuharramati kulliha min allibas wat-ta'am wash-sharab. Unapotaka kuomba dua, jambo la kwanza angalia nguo ulizovaa, ni nguo umezipata katika njia halali? Yani kabla ya kunyanyua mikono kuomba dua, zile nguo ulizovaa, mavazi yanayokustiri utupu wako usionekane, umeyapata katika njia halali? Na hiyo ni hadithi ya Mtume Muhammad kwamba umeyapata katika njia halali mavazi. Kwa sababu kuna mtu anavaa nguo asili yake amebeti mechi ya Yanga na Azam, akapata pesa ndio akaenda kununua nguo, ndio akaenda kununua kanzu, ndio anakuja anavaa, kisha ananyanyua mikono anaomba ya Rab, ya Rab. Mungu anakuuliza nani atakujibu dua hali ya kuwa nguo umevaa nguo za haramu? Lakini kabla ya kuomba dua atazame kinywaji atakachokuwa amekunywa, kama ni maji ya kunywa, kama ni juice, basi kile kinywaji ambacho atakuwa amekunywa kiwe ni kinywaji amekipata katika njia halali, na kama ni chakula pia awe ni amekula chakula cha halali. Mtume Muhammad anasema anastaajabu, ajaba lilmu'minin rafa yada ila samai daiyan wa malbasuhu haram wa mat'amahu haram wa mashrabuhu haram anna yustajabu lahu. Mtume anasema naona ajabu kwa muumini ambaye ananyanyua mikono yake kisha anaomba dua na aliyekuwa anajua nguo alizovaa ni za haramu, kinywaji alichokunywa ni cha haramu, na chakula alichokula ni cha haramu. Mtume anasema anna yustajabu lahu, mimi namstaajabia huyo muumini. Watazame watu wa Dar es Salaam leo, hakuna mtu hata mmoja isipokuwa wachache mwenye kutaka apate riziki ya halali. Yeye anasema riziki yoyote itakayokuja nitapita nayo. Ndio maana unaona betting leo zinapewa kipaumbele. Humu msikitini utakuta vijana waliosali humu, mtanisamee vijana, acha niwaambie kwa sasa sina mahala pengine pa kuwaona. Vijana waliomo 70% ya vijana waliomo humu, 100%, wallahi nakuapieni, 70% ya vijana waliomo humu wanabeti. Na betting ni haramu. Innama alkhamru walmaisiru walansab walazlam. Tena angalia, innama alkhamru, hizi dhambi ni nne, ziko nne. Wa fi taqdimi wa ta'khir tujadu fi aghrad albalaghiyya, ambayo ni ihtimamu shanu almuqaddam. Angalia dhambi ya kamari katika hizi dhambi nne ni ngapi kutajwa katika aya hii? Lakini vijana wanabeti, na wakibeti wanakaa kijiweni, anasema leo mkeka la haujachanika, anasifia mkeka. Na sio vijana tu, hata watu wazima. Tena watu wazima ambao wanategemewa. Maana wewe mzee una miaka 60 alafu bado unabeti, wewe una hasara zaidi. Jambo la pili, ihdharul qalbi hala dua. Wakati wa kuomba dua, hakikisha imani yako unaipeleka kwa Mwenyezi Mungu. Hapa ndio kuna kazi. Watu wengi hawajui namna ya kumkabili Mwenyezi Mungu. Hakuna dua isiyojibiwa. Kama utapita katika hizi njia, hakuna dua utaacha kujibiwa. Watu wengi hamjui namna ya kumkabili Mwenyezi Mungu. Mnadhani Mwenyezi Mungu anaombwa hata ukiwa umelala kwenye shuka umejifunika, Mwenyezi Mungu naomba nisaidie. Mwenyezi Mungu anaombwa kwa maandalizi maalum. Yaani unajua kwamba leo naenda kumkabili Allah, nifanye nini mpaka hatua ya mwisho, hautakosa kujibiwa dua yako. Lakini wakati unanyanyua mikono, kuna mtu anasema Mwenyezi Mungu naomba unisaidie, mimi nataka nijenge nyumba. Mwenyewe anasema nyumba nitaipata wapi? Biashara zenyewe zinagoma. Yeye mwenyewe tazame imani yake, hakuna ihdharul qalbi hala dua au hala almas'ala. Ipeleke dua yako Mwenyezi Mungu. Sharti la pili. Sharti la tatu ambalo tunaambiwa musharakatul asrari fi makani dua, ni kuchanganyikana na watu waovu wakati wa kuomba dua. Hapa ndiyo pagumu, kuchanganyikana na watu waovu wakati wa kuomba dua, kwa sababu huwezi kuomba dua ukawaambia watu jamani, waovu wote watupishe. Wewe una uhakika gani kwamba wewe ni safi? Au wao unawaambia wabaki, una uhakika gani kwamba wao ni wasafi? Sasa hapa ndio panakuwa pagumu na hapa ndio kuna changamoto. Ndio maana ukawekewa kipengele kwamba kabla, baada ya kufanya dua, toa sadaka. Inawezekana wewe ukawa muovu wa kwanza, ramani yako ya mwili wako ikawa ni shida kujibiwa dua, sadaka ikaenda ikaziba dua yako ikajibiwa. Iliwahi kutokea dhahrul qatu fi bani Israili, na nitaenda kuishia hapo. Kuliwahi kutokea tukio katika Banu Israili zama za Nabii Musa alayhi salam, zito. Na hapa ndio utajua kwamba dhambi inaweza ikasababisha dua za watu zisijibiwe. Mvua ilikataa kunyesha kwa muda usiozidi miezi 13. Hakuna maji ya kunywa, hakuna maji ya kutawadha, hakuna mvua, hainyeshi. Bahati nzuri wenzetu walikuwa na nabii, wakamfuata Nabii Musa, wakamwambia Musa, wewe ndio nabii, tuko na wewe nyakati hizi, tuombee kwa Mwenyezi Mungu atuletee mvua. Hatuna mvua, hatuna maji hapa. Na hapa ndio utaona tofauti ya Nabii Musa na Mtume Muhammad. Visa hivi vya Musa viko viwili. Kuna kisa walienda wakamwambia Musa, tunaomba maji, akachukua fimbo akapiga juu ya jiwe, jiwe likapasuka vipande 12 kufuatana na makabila 12 ya Banu Israili. Lakini kisa kama hichi katika vita ya Khaibar kwa Mtume Muhammad, anahadisia Asma binti Abu Bakar alienda akamwambia Rasulullah, laisa indana maa. Jabir alienda akamwambia Rasulullah, hatuna maji ya kunywa wala ya kutawadha, pamekauka, visima vyote vya karibu vimeisha. Mtume akasema leteni chombo, fautiya birakwa. Musa alibidi achukue fimbo apige juu ya jiwe. Musa alitumia fimbo kupiga juu ya jiwe. Mtume akatumia nini? Maanake fimbo ndiyo hawasu yake. Kwa akatumia fimbo kama hawasu ya kupiga ili maji yatoke. Mtume akatumia nini? Anaambiwa kuna maji ya kunywa wala ya kutawadha. Nabii Muhammad wakampelekea chombo kitupu, akaingiza ile mikono kwenye kile chombo, akaomba dua akasema, Allahumma inni as'aluka bismika almurtafi alladhi tukrimu bihi man shi'ta. Dua ndefu. Anasema faraitu almaa yafuru min baini asabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam kaamthali aluyun, maji yakatoka katika vidole vya Mtume yakaanza kububujika kwenye kile chombo mpaka yanamwagika chini. Wakamuuliza Jabir, kam kuntum, mlikuwa wangapi mliokunywa na kutawadha maji yaliyotoka katika vidole vya Mtume? Mtume akasema, Jabir akasema, hata kama tungekuwa watu 100,000 Tungetawadha na kunywa na mengine yangebaki. Sasa wanaenda kwa Musa, anambia hatuna maji ya kunywa. Musa anawaambiaje? Fakharaja Musa alayhi salamu mustasqiya, ikabidi awatoe nje ya mji, kwa sababu dua zina mahitaji. Kuna dua mahitaji yake ni kusomea ndani, kuna dua mahitaji yake kusomea jangwani, kuna dua mahitaji yake kusomea kwenye mji ambao hauna bahari, kuna dua mahitaji yake kusomea kwenye mji ambao una ziwa, kuna dua mahitaji yake ni kusoma karibia na mto. Kila dua inaendana na utaratibu wa kutafuta hawasi, na wala sio haramu. Ukitaka, ukiwa na shaka katika hilo, nifuate kwa wakati wako, nitakuelewesha na utanielewa, kwa sababu hauwezi kuwa mkaidi kwenye Qur'ani na Sunna. Fakharaja Musa alayhi salamu mustasqiya, Musa akawatoa wale watu nje ya mji, nje ya mji ndiye akawapeleka, akawaambia tutaomba dua hapa. Wa kullukum taarifuna ala anna Musa al-Kalim kana yukallimu Allah azza wa jalla wa kallama Allah Musa taklima. Eleweni ndugu zangu Waislamu, Musa alikuwa anazungumza Allah na Allah sauti kwa sauti bila ya Jibril katikati. Wakapanga swafu watu wanasubiri dua ya Musa. Walipopanga swafu, Musa akasogea mbele kidogo kama anasalisha, akanyanyua mikono. Wakati Musa ananyanyua mikono, haijanyooka mikono, Allah akamweleza, ya Musa, lan unzila alaykum alghaitha, lan unzila alaykum matara hatta yakhruju min bani sufuf, hatta yakhruju min bani sufukum almusallin. Musa, sitaleta mvua. Amenyanyua mikono ya Musa, lan unzila alaykum alghaitha lianna min baini sufufikum abadan asiya wa laqad amsaktu almatara min ajlihi. Ya Musa, lan unzila alaykum matara hatta yakhruju min baini sufufikum almusallin. Allah anamwambia Musa, shusha mikono yako, umekuja hapa kuomba dua ya mvua. Sasa mimi nakwambia kata tamaa, leo sitaleta dua ya mvua. Lianna min baini sufufikum abadan asiya, kwa sababu katika watu waliokuja nao kuomba nao dua hii ya mvua kuna mtu mmoja amefanya dhambi imenikasirisha mimi Allah. Kwa hiyo siwezi kuleta mvua kwa sababu wala kad amsaktu al-matara min ajlihi, na mvua yenyewe nimeizuia kwa sababu yake. Ya Musa, ewe Musa, kama unataka nilete mvua, mwambie huyo mtu akae pembeni, kila mtu amuone, ndiyo mimi nitaleta mvua. Fa aqbal Musa banu Israili khatiba, Musa akawekea banu Israili kuanza kuhutubia. Fahamida Allah wa athna Allah bima huwa ahluhu thumma qala amma ba'd, akawaambia ya banu Israili, man kana minkum asi li rabbih falyakhruj min baini sufufi almusallin. Enyi bana Israili, kama kuna mtu anajua kuna dhambi amefanya, Mungu amekasirika, amesema sababu ya mvua kuziwiliwa ni kwa ajili ya huyo mtu. Allah anasema aleti mvua mpaka huyo mtu atoke. Kama yumo miongoni mwenu atoke, tushushiwe mvua. Wale watu wote wakawa wanatazamana. Fa aqbal nas ba'dhum ala ba'd, wote wanatazamana. Mfano hata hapa useme aliyezini jana atoke nje msikitini, nani atatoka? Itabaki kugeukana tu, kila mtu anamtazama mwenzie. Kasema mara tatu, kasema mara nne, kasema mara tano, hakuna aliyetoka, watu wote wanamtazama Musa. Sasa katika ile kauli ya Musa kuna mtu yumo mle, ni kweli kafanya na kajua ni yeye, ile habari na Musa yeye, kwa idadi ya miezi ni yeye. Akaona nikitoka hapa nitaonekana mimi ni wa ajabu. Akaanza kutaka msamaha kwa Allah. Tunaambiwa ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha asa rabbukum an yukaffira ankum sayyi'atikum wa yudkhilakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar tubu ila Allahi taubatan nasuha. Akaanza kutaka msamaha kwa Allah, akamwambia ya Rabbi laqad asaitu kasiran fasakartani, nilipokuasi Allah tulikuwa mimi na wewe, hakuna aliyekuwepo hata mmoja, ukanistiri kwa sababu wewe ni satara. Kama kuna siku nahitaji stara yako ya Rabbi ni leo, nikitoka hapa watu watanila nyama. Allah akamwita Allah, Allah, na Allah anasikia. Akamwahidi, akamwambia wa inni uaiduka an la auda mithli hadha abadan, ya Rabbi nakuahidi kama leo utanistiri hapa, wallahi sitarudi kufanya dhambi kama hiyo abadan katika maisha wangu mpaka naenda kabrini. Alipomaliza hichi kilma, fa akhadhat as-samai tatalabat, muda ule ule mawingu yakakusanyana na manyunyu ya mvua yakaanza kuanguka. Wale wakamfuata Musa, wakamwambia Musa, wewe mbona umekuwa muongo sana? Umetuambia mvua haiji mpaka mtu atoke pembeni. Hajatoka mtu, manyunyu haya hapa yanyanyesha kwamba mvua iko njiani inakuja. Musa, kwa nini unakuwa muongo? Akakosa la kujibu, akaenda kwa Allah akamwambia, ya Rabbi laqad akhbartani ala anna min baini sufufina abadan asiya Wa anta taqula alhaq wa tahdi sabil lam yakhruju ahad was-samai tumtiru. Mwenyezi Mungu umesema wewe kwamba hutaleta mvua mpaka mtu akae pembeni, na wewe Mungu ni mkweli na njia yako ni ya kweli. Ya Rabbi, mbona hajatoka mtu mvua inanyesha? Hawa itakuwaje? Akamwambia Musa, Musa nyamaza, mimi na mja wangu tumemaliza ugomvi wetu. Mja wangu amerudi na nimempokea mja wangu. Wakati unasema yale maneno, mja wangu aliniita na kunitaka msamaha, msamaha ambao ulikuwa unatoka katika moyo wake, na mimi nimeitika wito wa mja wangu, nimemsamehe mja wangu. Akamwambia, ya Rabbi, arni iyahu naarifa, basi naomba unijalie nimjue ni nani huyu ambaye kafanya dhambi. Akamwambia Musa, siwezi kukwambia, nilipaswa kumtangaza wakati nimekasirika, nilikuwa na hasira, ningepaswa kumtangaza na sikumtangaza. Itakuwaje nitamtangaza wakati amerudi katika stara yangu? Nitamstiri na itakuwa ni siri ya mimi na mja wangu ila yaum alqiyama. Kwa nadhani utakuwa umepata funzo, utakuwa umepata fundisho kwamba dhambi zinaweza zikapelekea dua unayoomba isijibiwe. Sasa ni wewe ujitazame. Kuna mambo matatu. Zina inaondoa nuru, na vijana tunazini sana, na midhali bado unazini utakufa maskini, wallahi nakwambia. Unaweza ukafa umeacha nyumba, huo sio utajiri na ukusudia, unielewe vizuri. Unaweza ukafa umeacha magari, umeacha mali nyingi, lakini ukafa hauna kheri ya Mwenyezi Mungu. Huo ndio umaskini kuliko umaskini. Ukafa umeandikwa kwenye daftari la watu wa kwenda motoni. Ukafa aliyakuwa ni wewe mwenye kudumu katika moto wa jahannam. Zina ni mbaya, tuache kuzini. Ukisoma katika Adilatul Kuliya kuna maneno mengi pale, ar-rukhsatu wal azima, muda haupo ningetafsiri. Wanasema katika sheria zao mle kwamba mtu anapomaliza kuzini, ukimaliza kufanya zinaa, baada ya kumaliza kufanya zinaa alafu ukaenda kuoga yale maji baada ya kuwa unaoga, anasema yale matone yatakuwa yanatoka kwenye mwili wako, kila tone moja linakutakia laana 70 kwa Mwenyezi Mungu. Kila tone moja linalotoka kwenye mwili wako linakutakia laana 70 kwa Allah kwa sababu ya zinaa. Sasa piga hesabu, umezini mara ngapi na umeoga ndoo za ngapi maji, ni matone mangapi ambayo yanakula wewe. Mwisho, naomba baada ya hutuba asitoke mtu hata mmoja. Mimi ni mgeni, oneni haya watu wa Dar es Salaam. Mimi ni Mkongomani na utimusika kaka mbali sana. Nyie mmezoea kuona Wakongomani waimba muziki, wapo Wakongomani mashekhe. Msicheki tuko katika hutuba. Wakongomani mashekhe wapo na ndio mimi. Ukinitazama tusihitaji pasipoti. Mimi ni ndugu yenu, nimekuja hapa nazungumza na nyinyi. Utakuwa ni waajabu baada ya sala ukimbie wewe. Nyinyi si ndio Wanengereko, nyinyi si ndio Wazaramu, nyinyi si ndio Matumbi, nyinyi si ndio wa Makonde, watu wa Uislamu wenye asili na Uislamu. Nitaomba, nina ujumbe mkubwa ambao wakati nitauzungumza hapa kila mmoja ataangusha machozi. Umetoka kwa ndugu zenu Waislamu Wakongomani. Undugu wa mimi na nyinyi ni la ilaha. Unaposema la ilaha illa Allah, laha rukunani, neno hili lina nguzo mbili, an-nafyu fi qawli la ilaha wal ithbatu fi qawli illa Allah. Nguzo ya kwanza ni kanusho linalopatikana katika neno la ilaha, nguzo ya pili ni ithbati inayopatikana katika neno illa Allah. Na usulubu uliotumika hapa ni usulubu al-qasri min aqwa al-asalib allati yu'ta biha litamkini al-kalami wa taqriruhu fi dhihni sami lidafi ma fihi min inkari au shaki. Kinachokusudiwa, hakuna mola pasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni Mwenyezi Mungu mmoja, na kupata ithibati ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ni mtume wa mwisho. Kwa nitawaomba wazee kwa vijana, matajiri kwa masikini, baada ya sala unisikilize ni ujumbe gani nimekuja nao. Tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, atufungulie mema duniani na kesho akhera. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu fa ya fawzal mustaghfirin wa ya najata taibin. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi hamdan kathiran kama amara, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah إرغاما لمن جاد به وكفر. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الخلائق والبشر. عباد الله، اتقوا الله تعالى من سماء له وخذوا الخبر وانتهوا ما نهاكم عنه وزجر. واعلموا أن الله أمركم بأمر بدا فيه بنفسه وثنى بملائكته المسبحات بقدسه وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه. فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على نبي رحمة وشفيع الأمة عدد ما احتوى علمك وصاه كتابك وضمه، وعلى آله ومن نصره في كل مهمة، خصوصا منهم ذا العريق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، على زاهد الأواب نطق بصواب أمير المؤمنين سيدنا أبي حفص عمر بن الخطاب، وعلى جميع القرآن من استحيت عنه ملائكة الرحمن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى سعد الله الغالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى سيدين أبي محمد بن حسن وأبي عبد الله الحسين، وعلى أمهما زهراء البتول، وعلى عمهم وعظم عند الله ونسل طاري من الدنس والأرجاس أبي عمارة الحمزة والفضل العباس، وعلى بقية العشرة المبشرة الذين باعوا تحت شجرة طلحة الفيار والخوائر زبير وسعد الهدى وسيد الخير وعبد الرحمن زكي شاكر وأبي عبيدة الزاهد الزاهد رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. اللهم اغفر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك أنت قريب مجيب الدعوات. Alhamdulillah, Mola wetu subhana, Mola usiyeshabihi Mungu mfano wako hakuna. Ilahi umetukuka, huna mke wala mtoto. Tukubalie sala yetu ya Ijumaa ya Rabbi iwe kun fayakun. Tunakuomba utujalie na kuwanusuru Waislamu wenzetu wanaouawa kule Palestine, wanusuru Waislamu wenzetu wanaouawa kote duniani. Mwenyezi Mungu aponye Waislamu wale maradhi. Mwenyezi Mungu arehemu Waislamu wa kike na wa kiume walioko makaburini kwa baraka zako na uwezo wako na utukufu wako. Ibadallah, aqimi sala.